Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tamasha liitwalo Kataa Mihadarati Festival lenye lengo la kutoa elimu kwa jamii juu ya athari za dawa za kulevya lililoandaliwa na Binti Filamu Foundation, asasi inayoundwa na wasanii waigizaji wa kike nchini Tanzania, linatarajiwa kufanyika Desemba 28 mwaka huu 2018. Tamasha hilo litakalofanyika katika uwanja wa Mburahati Barafu uliopo Ilala jijini Dar es Salaam litaongozwa na naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, kazi na vijana, Anthony Mavunde. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari Desemba 24 mwaka 2018, kamishna wa kinga kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Dr. Peter Mfisi amesema serikali imekuwa ikifanya juhudi kubwa katika kupambana na dawa za kulevya nchini.
Na sio rahisi, mateja wataendelea kuwepo, lakini sio kwa kiwango kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu sisi tunafurahia. Mwanzo ulikuwa mtu anaenda kununua dawa za kulevya dukani, watu wote wanajua kabisa pale wanauza dawa za kulevya, mteja anaenda anapewa, anakwenda anatumia hadharani. Lakini siku hizi haiko hivyo, ipo kwa kificho, na hata wingi wa mateja umepungua kwa kiwango kikubwa. Hatuna takwimu, hatujafanya utafiti wowote. Kuna utafiti ambao unaendelea, lakini bado haujatoa matokeo. Mpaka sasa hakuna utafiti ambao umekuwa published unaoonyesha kwamba umepungua kwa kiwango gani, lakini kwa kuangalia tu kuna upungufu mkubwa wa hao mateja na hata wauzaji wa dawa za kulevya katika nchini.
Mwenyekiti wa asasi hiyo Ndumbagwe Misayo maarufu Tea amesema matumizi ya dawa za kulevya yamepoteza ndoto za vijana wengi nchini wakiwemo wasanii.
Mwezi huu wa 12 pale Mburahati, viwanja vya Mburahati Barafu, kuanzia saa 3 mpaka saa 10. Naomba wote mje kwa wingi, mje mjifunze. Nguvu yako, afya yako, jiokoe, uokoe Tanzania. Ukiwa na nguvu yako utaweza kufanya kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Karibuni sana.
Nao wadau mbalimbali wameelezea changamoto mbalimbali zilizopo katika kupambana na mihadarati, huku wengi wao wakiwataja wasanii na watu mashuhuri kuwa kwenye hatari zaidi.
Sasa hivi kuna vituo vingi sana ambavyo vinasaidia waathirika wa dawa za kulevya ndani ya nchi yetu. Kuna sober house zaidi ya 22 ambazo zipo ndani ya nchi yetu. Sehemu ambazo zinatoa tiba ya methadone zipo zaidi ya 4 au 5 kama sikosei ndani ya nchi yetu. Pamoja na hayo, ukitembelea katika magereza ambayo yako ndani ya nchi yetu, kuna watu ambao wamekamatwa na dawa za kulevya wako wengi sana. Ingawa labda watu wengine mtakuwa mfahamu, lakini kuna ongezeko kubwa sana la watu ambao wamekamatwa. Kwa hiyo watu wasije wakaona kwamba labda serikali ipo kimya. Hapana, serikali inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kunakuwa hakuna ongezeko la waathirika wa dawa za kulevya ndani ya nchi yetu, wala dawa za kulevya haziingii ndani ya nchi yetu. Lakini vile vile naomba niwapongeze Binti Filamu kwa kuthubutu, kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao huwa wanafikiria swala hili. Wengi wanaogopa, wanaona nikidili na watu wa dawa za kulevya labda nitauawa au vipi. Kwa hiyo wengi wanakuwa wana hofu, lakini wao wameweza kuthubutu na kufikiria kufanya tamasha hili kubwa la kuelimisha vijana wenzao kuhusiana na athari za dawa hatari za kulevya. Kiukweli kabisa nitoe pongezi kwenu, hasa mkizingatia nyinyi ni wanawake.
Kama kiongozi mkuu wa tasnia ya filamu nchini, kuunga mkono jitihada ama wazo zuri lililoanzishwa na Binti Filamu Foundation la kuanzisha tamasha la kukataa mihadarati. Niseme kama wasanii ni sehemu ya wajibu wetu, kwa sababu kazi ya sanaa ukiachana na kurudisha, lakini tuna nafasi ya kuonya, kuasa, kuelimisha, kuburudisha, na kutangaza pia utamaduni na sifa mbalimbali na vivutio vya nchi yetu. Lakini kwa tamasha hili dhamira kubwa ni kuelimisha kwa wale ambao hawajaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.